Kidogo mkurugenzi, kwenye swala hili ambalo mahakama bado inataka kuleta ufumbuzi, ambapo Februari 18 na 22 itatoka hukumu kujua CUF ni ipi na ipi itakuwa ipi, lakini kuna habari ambayo imetolewa na mkurugenzi wa habari ndugu Abdul Kambaya kuhusiana na kumtaka Maalim Seif aache swala la kuwatisha wananchi kutumia nguvu ya umma baada yani kuona mahakama hawatotaka kutoa majibu sahihi, kushinikiza kile ambacho yeye anakihitaji. Je, kwenye hili wewe unaweza ukalizungumziaje pengine?
Mimi kwanza niseme kwanza nimesikitishwa na kauli nilizozisikia upande uliotolewa na kauli zilizotolewa na wanaoitwa watu wanaomuunga mkono Maalim, au kama kazitoa Maalim mwenyewe au watu wake wanaomuunga mkono za vitisho dhidi ya mahakama. Mimi mahakama ni chombo ninachokiheshimu sana, na sikutegemea Maalim kwa nafasi yake, kama yeye ni mtu ambaye amekuwa na madaraka makubwa katika nchi, amekuwa waziri kiongozi Zanzibar, amekuwa makamu wa rais wa Zanzibar na amekuwa katibu mkuu wa CUF, mpaka sasa ni katibu mkuu kwa mujibu wa katiba yetu. Kusema maneno kama yale ambapo yeye mwenyewe kabla haja mzozo huu wakati unaanza, sisi tulimshauri tukamwambia hakuna haja ya wanaogombana ndugu, mambo haya kufika mahakamani, ni kukaa tukaelewana katika chama yakamalizika, wazee wakasuluhisha yakesha ya mambo. Na mwenyewe alikuwa akikiri kama mimi sina tatizo na Lipumba, sina tatizo na profesa mimi. Lakini baadaye watu waliokuwa kwa karibu naye wanamshawishi kesi ambazo yeye siku zote alikuwa anasema ana imani na mahakama baada wakati wanafungua kesi hizi, lakini katika matokeo mengine ya nyuma ilikuwa wanasema hana imani na mahakama. Kwa mfano katika kesi ambayo chama kiliamua ifunguliwe kesi ya kupinga uchaguzi wa wawakilishi kurudiwa katika uchaguzi mkuu wa 2015, chama kiliamua wawakilishi ambao wameshapewa vyeti vyao vya ushindi na tume wafungue kesi kupinga uchaguzi wao kurudiwa tena, kwa sababu tume haina mamlaka ya kufuta uchaguzi wa mgombea ambaye ameshashinda na kutangaza na kupewa cheti chake cha ushindi. Tume haina mamlaka tena kikatiba kufuta uchaguzi ule. Yenye mamlaka kufuta uchaguzi ni mahakama peke yake. Na chama kiliamua kwamba wawakilishi wale wafungue kesi kupinga kurejewa uchaguzi, lakini Maalim alizuia kufunguliwa kesi akisema hana imani na mahakama. Then baada ya mgogoro huu kutokea, amekuwa akasema ana imani sana na mahakama, na ndio maana akafungua kesi takriban 40. Kuna kesi mahakama kuu takriban 40 za mgogoro huu. Kwa hiyo inaonyesha vipi alivyokuwa hana msimamo, mara hana imani, mara ana imani. Sasa tuchukulie alikuwa ana imani na mahakama. Sasa ghafla anakuja kubadilika, anasema, anatoa kauli kwamba mahakama kama haikuamua anavyotaka yeye, atachukua maamuzi magumu, atatumia nguvu ya umma. Mimi kauli hizi siku kweli sizipendi, hasa kutolewa na mtu kama Maalim Seif, mtu ambaye ni mtu mzima, mtu mimi namheshimu sana, nasema naweza kuthubutu kusema ni mzee wangu takriban. Sasa kusema kauli kama hizi za kufitinisha umma, watu wagombane, wapigane, waumizane kwa maslahi ya nani? Siasa za sasa ni siasa za kistaarabu. Nchi zote ambazo watu walikuwa wanapigana wanakwenda kwenye mazungumzo. Sisi ambao tulikuwa tunafanya mazungumzo tuanzishe vita sasa. Mimi siwafiki kauli kama hizi kabisa kwa kweli.
Wewe huziafiki kauli hizo? Na labda mkurugenzi, kwa kumalizia, kama kuna jambo ambalo ulitamani leo kulizungumza ili wananchi na wapenzi wa CUF wakifahamu, haswa tukianzia katika idara yako ambayo unaizungumzia ya fedha na uchumi na rasilimali. Karibu, huu ni muda wako.
Jambo ambalo napenda nilizungumze, watu wanachama wapenzi wa chama cha wananchi na wale wote wenye mapenzi mema na nchi waiunge mkono CUF na waisaidie CUF kuendelea, lakini pia wasubirie matokeo ya maamuzi ya mahakama ili tuweze kusonga mbele na chama chetu. Maamuzi, mimi na imani maamuzi yatatoka ya haki kwa mujibu wa kama nilivyosema mwanzo, mahakama itaangalia vigezo vya ushindi katika kesi ile, itatazama katiba ya chama chenyewe, itatizama sheria ya vyama vya siasa inasema nini, lakini pia itatizama katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema nini. Ndio mahakama itazingatia mambo hayo, na naamini mahakama itatenda haki katika maamuzi ya kesi zile. Kwa hiyo pia nawataka watu ambao walikuwa wanayumbishwa mawazo yao, maana mimi napenda niseme kama si akili zao kwamba walikuwa wanajazwa fikra ambazo si sahihi. Si sahihi. Kwa hiyo kitu kinachotaka kutokea sasa kiwaamshe Ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, kurudisha nguvu yetu ya umoja wa chama chetu, tuweze kuelekea uchaguzi mkuu vizuri kwa maelewano. Tofauti zikiisha tarehe 18 na tarehe 22 ziwe zimeisha. Wale ambao watastaafu wastaafu, tuwaheshimu kwa juhudi zao, na wale ambao tutaendelea nao tuendelee nao kwa kuheshimiana, tuweze kufanya kazi ya kujenga chama, lakini kujenga nchi na umoja wa nchi ndio zaidi.
Nikushukuru sana mkurugenzi, nikushukuru naibu mkurugenzi wa fedha, uchumi pamoja na rasilimali ndugu Harub Mohamed Shams kwa muda wako.
Asante sana, na mimi nakushukuru sana.
Mtazamaji wa Icon TV, hayo yalikuwa ni mahojiano mahususi kabisa na mkurugenzi, naibu mkurugenzi wa fedha, uchumi pamoja na rasilimali wa chama cha wananchi CUF, ndugu Mohamed Shams. Mimi naitwa Prosper Kaijage. Usisahau kulike, acha comment yako, endelea pia kusubscribe. Unaweza pia ukatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo la Icon TV.